Tanzania ni kubwa kuliko bilioni 10 dola. Thamani ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwetu Young Africans ni kubwa kuliko thamani ya pesa. Yaani ile championship, ile trophy hailingani na thamani ya pesa. Yaani huwezi kulinganisha. Yaani thamani ya pesa ni nini? Yaani sisi tunazungumzia championship, tunazungumzia ubingwa wa 28, pesa is nothing mbele ya ile heshima ya ubingwa. Kwetu sisi hatuna shida ya pesa, sisi hatuzungumzii pesa. Sio kila kitu tunajadili pesa tu. Unajadili wakati mwingine heshima. Heshima kwa bingwa wa nchi ni kubwa kuliko kushinda milioni 300. Of course, hatuwezi kuidharau hiyo pesa, lakini sisi tunachoangalia ni ile championship.
That's true.
Hatuangalii habari ya pesa.
Sawa sawa. La mwisho, Haji Manara, tumemwona leo Dr. Mwaka ameweza kumzawadia mke wake gari aina ya Hummer. Tunataka tufahamu kwako wewe, labda ni zawadi gani ambayo unaweza ukaitoa ikawa ni special kwa mke wako huyu wa pili?
Mimi nadhani kwangu mimi zawadi kubwa zaidi ni kumwenzi, ni kumpenda, ni kumpa furaha.
Wacha shemeji anafurahi.
Nadhani hiyo ni kubwa zaidi ya hama. Inawezekana mimi sina uwezo wa hama, lakini ninao uwezo wa kutoa moyo wangu kumkabidhi na kumfanya awe na furaha. Nadhani yeye hahitaji hama, anachohitaji ni moyo wangu zaidi.
Kweli shemeji uhitaji Hummer?
Asemi ni bubu.
Okay, Haji, comment yako kuhusiana na Mayele kugawa jezi yake kwenye mechi dhidi ya Namungo, ina ukweli gani kwamba imesababisha kwa hapa katikati kabla ya mechi ya leo kuto kutetema, kuto kuchukua ushindi, kuto kufanya vizuri?
Kila mtu na imani yake. Mimi si muumini sana wa mambo haya. Kwa hiyo mimi naamini katika performance, naamini kwamba Mayele hawezi kufunga kila siku. Kuna siku atakuwa afungi, inawezekana mechi 2, 3, 4, inawezekana wakati mwingine hata mechi 10. Magoli kwa mshambuliaji huja pale ambapo inapotakiwa, huja yenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama nastahili kwa nafasi yangu kuzungumzia swala la mambo hayo. Sio sawa hata kidogo.
Haji, umepokea wito wa kamati ya maadili ya TFF kwamba uliwasema vibaya Simba kwenye kupitia peji yako ya Instagram. Umepokea wito?
Nimepokea, yes.
Unaweza kutuambia nini ambacho kimejiri pale?
Tusubiri kesho tuone. Mimi nitakwenda na wanasheria wangu kutetea, kwa sababu mimi sikumbuki kama kuna mahali niliwahi hata kuitaja Simba katika jambo hili. Sina kumbukumbu na siwezi. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye football, I know football, najua ethics za football. Ukiangalia hiyo, nimeona mitandaoni leo imetolewa hiyo, ukiangalia hayo malalamiko, sioni mahali ambapo nimewataja hata kwa jina la utani, hata kwa bahati mbaya. Siwezi kufanya kosa hilo. I'm very smart na najua what I'm doing.
Ladha gani ya ngoma ambayo unatamani kwenda kuisikia huko ndani? Hamisa anaimba kila mziki, unatamani kwanza kuona labda anaimba mziki gani hasa kupitia.
Ladha ni vile ambavyo wewe utakavyojipanga. Na mimi siwezi kujua leo umepanga hasa kutupa kitu gani, lakini I hope itakuwa ladha ambayo itatuburudisha, itatufanya tuwe na best Friday, best weekend ambayo kila mmoja atafurahia. Kujua ladha gani, Hamisa anaimba singeli, wakati mwingine anakuja na zuku, wakati mwingine anaimba bongo flavor za kawaida. Kwa tusubiri, let's see it.
Nashukuru sana.
Ni yapi matarajio yako kabla hujaingia katika?